Katika siku 4 tulizokaa hapa Arusha kama wataalamu waliobobea katika sekta ya afya, kwa pamoja, na hapa nasisitiza kuwa kwa pamoja tumetoka na mikakati na mipango mbalimbali itakayotupeleka mbele zaidi ili kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote na kuwa na vyanzo endelevu vya kugharimia huduma za afya nchini Tanzania. Leo tumefika tamati ya kongamano la bima ya afya kwa wote na mdahalo wa ugharimiaji wa huduma za afya na maazimio yafuatayo ambayo kwa umoja wetu tunatakiwa kwa kweli kwenda kuyatekeleza. Baadhi ya hayo maazimio tuliyokubaliana ni: moja, tumekubaliana kutumia utaalamu wetu kupata ama kuongeza rasilimali fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Lakini pili, tumekubaliana kuandaa mkakati wa utekelezaji wa UHI ambao utabainisha majukumu na wajibu wa wadau wote wa sekta ya afya, hususan swala la bima ya afya kwa wote. Na hivyo swala hili sio jukumu tu la sekta ya afya pekee. Tatu, kuhakikisha kuwa viwango vya uchangiaji kwa wanachama vinazingatia uwezo na kuwa na namna bora ama rafiki ya uchangiaji hususan kwa sekta isiyo rasmi. Nne, tumekubaliana kuandaa mpango mkakati wa kutekeleza dhana ya ulazima kwa watu wote kujiunga na bima ya afya. Ni tano, tumekubaliana kuandaa mpango shirikishi wa utoaji wa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kujiunga na bima ya afya kwa kuwashirikisha wadau wote. Ni sita, tumekubaliana kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuwezesha utekelezaji wa UHI hususan usajili wa wanachama na vituo, vile vile uwasilishaji, uchakataji na ulipaji wa madai. Lakini saba, na mwisho lakini sio kwa umuhimu, tumekubaliana kuendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali katika dhana nzima ya utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Katika utekelezaji hatumwachi mtu yeyote nyuma. Ndugu washiriki, niwashukuru wote kwa kujumuika nasi katika safari hii ya utekelezaji wa bima ya afya kwa wote, kwa ushiriki wenu kuanzia siku ya kwanza hadi leo hii tunapokamilisha na kufunga kongamano na mdahalo huu.